Kwa majina naitwa Boro, nasimamia watu wa business community na pia mimi ni chairman wa Food Vendors Naro Moru, na tunataka kusema hao watu, hiyo kitendo ilitendeka siku ya Jumapili haitukufurahisha hata kidogo, juu tunajua wale walikuwa hapo ni akina nani, wale walileta vita na wale waliakisha taya pale kwa rami. Na hiyo kitendo sisi tunasema hatutaki kuona kitu kama hiyo tena. Tunataka kila mtu akikuja Kieni auze sera zake, kama watu watamchagua ni sawa, lakini kama si hivyo, sisi hatutaki mtu anarushia mwingine mawe, hatutaki mtu anatusi mwingine. Tunataka tukae na amani yetu kama vile tunakaa sisi wanabiashara wana Naro Moru. Hatutaki maneno ingine, tunataka tu amani.
Kwa majina ni Ebei, chairman Naro Moru stage attendant. Si ile jambo ili happen wakati wa Jumapili imetukasirisha sana, kwa sababu hakuna mmoja hata wetu mwenye aliweza kutupa hizo mawe zilitupwa. Wao walikuwa watu ambao wameletwa, na sisi hiyo jambo imetukasirisha sana. Sisi ni watu tunapenda amani, na hapa Kieni sisi tunataka kila mtu akuje. Si Kieni ni ya kila mtu. Mwenye anataka kuomba kura aombe kura.
Kwa majina ni Edward Mwirigi Magiri, mkaaji wa Naro Moru. Sisi tuko na sikitiko kubwa sana kuhusu ile mawe ilirushwa kutoka mahali nilipo saa hii. Wakati ya magari ya Deputy President ilikuwa inapita, kuna jamaa fulani walikuja hapa kwa wakakutana na wakaingiana na hii wazee wa hii leba, wakaanza kurusha mawe ili mulandi uwe ni hawa jamaa wanakaanga hapa ndio wamerusha mawe. Na hivi kwamba hii watu wote walikuwa wanarusha mawe si watu wa Naro Moru. Wale watu walikuwa wanaongoza ndio walikuwa wanatoka Naro Moru. Wengine wote walikuwa wametoka mbali, kutoka Nanyuki, kutoka Nyeri, na tunajua ile mipango yote ilikuwa imepangwa. Hiyo mipango imepangiwa hiyo siku yote hapa, na hiyo wazee tatu, ile mabasu tatu walikuwa wanapanga hiyo maneno. Wote walienda kanisa Pefa, tunawajua kwa majina, na ile pesa wote alikuwa ametoa hapa tunajua. Lakini msemo yetu ni hii, sisi ni Hustler Nation, tunapenda Hustler, na hapa kutoka hapa wapende wasipende, Urubaro lazima itabamba.
Ningetaka kuwahisi viongozi wetu ya kwamba wakati wa siasa za vita, fujo na furugu, hizo siasa zimepitwa na wakati. Tungetaka kuwaambia ya kwamba hata kama ni siasa ziko, kila mtu apewe nafasi ya kutembea nchi hii na ili aseme vyenye ambavyo atawafanyia wananchi, na isiwe ya kwamba kuna mahali ambapo kuna watu watakuwa wakiambiwa mahali wataenda na wengine mahali hawataenda. Tungetaka kuomba hivi kwa sababu ya mambo ambayo yalifanyika Naro Moru on Sunday, hatutaki kuona hii mambo ikifanyika tena.
Kwa majina naitwa Zakaria Kihejo. Mimi ni mkazi na mfanyabiashara hapa Naro Moru, na tunataka kukemea kitendo kilifanyika hapa siku ya Jumapili ambapo naibu wa rais alikuwa akipita, gari zake zilikuwa zinarushiwa mawe, na hasa wenye walikuwa wanarusha mawe ni watu walikuwa wametolewa kutoka Nyeri na wengine Nanyuki. Na kuna kitu nataka kuambia viongozi Kieni, sisi ni watu wanataka amani sana, na tunataka kila mtu akikuja huku akitoka anaenda akisema Naro Moru ni kuko na amani. Ile mawe ilirushwa, wakazi wa Naro Moru hawakuwa, na tunataka kusema sisi kama wanabiashara hatutaki ati mtu akikuja huku anapita sababu anaogopa kupigwa Naro Moru. Tunataka mtu akifika huku anakuja anaingia pale anapumzika, anatumia vitu yake pole pole, alafu anaenda mahali alikuwa anaenda.
Project ya kukulia. Kwa hiyo sisi kama UDA bado tuko strong, hakuna defectors mpaka sasa. UDA iko ngangari, vijana wote wako mashinani na wanafanya kazi. Kwa hivyo tuko pamoja, UDA strong mtaani, mashinani.
Aliyeumba Ruto ni Mungu mwenye ujuzi. Ruto tunayempenda daima, Ruto wetu tunayempenda daima. Alibwena Ruto, alibwena. Alibwena Ruto, alibwena. Alibwena Ruto, alibwena. Alibwena Ruto, alibwena. Hapana taka machezo. Hapana taka machezo. Anaweza Ruto, anaweza. Anaweza Ruto, anaweza. Tara tita ta. Tara tita ta. UDA.